Kama Instagram tunatumia kama Nuru FM Iringa na page yetu ya Facebook tunatumia kama Nuru FM Iringa 93.5. Fanya kutufollow kama bado utakutana post ambayo imepostiwa muda sio mrefu, fanya kuacha pale comment yako. Ukifanya hivyo nitaruka nao live, alafu itakuwa ni kitu kizuri. Mimi mwenyewe natumia kama Baba Manka Official ni Instagram, lakini page yangu ya Facebook natumia kama Baba Manka. Unajua jina lako yani kama lilikuwa linakuja linapotea, nikasema shida nini? Umeona bana, Enharda, si ndio?
Enharda.
Enharda.
Harda.
Umeanza kuimba toka lini?
Mimi nimeanza kuimba muda mrefu. Kabla hata sijaanza chuo. Lakini kwa kurekodi, kufanya recording ndo nimeanza sasa nikiwa chuo mwaka wa pili nadhani.
Ulikuwa unaimba ukiwa nyumbani au ulikuwa unaimba labda kanisani, labda Sunday, au ulikuwa unaimbia sehemu gani?
Nilikuwa naimba sana kanisani, lakini pia kwenye ma concert shule advance, mashuleni sana sana na kanisani ndo nilikuwa naimba.
Na mtu gani ambaye alikupa ushauri wa wewe kwenda studio kurekodi?
Kwenda studio kurekodi? Yaani idea nilikuwa nayo tangu muda mrefu. Lakini sasa ule muda kwamba ndo lini nikawa bado. Kulingana na marafiki, ndugu, familia ndo wakawa wamenipa sasa ile kwamba kwa nini usirekodi? Itakuwa ni vizuri. Japo mimi kama mimi nilikuwa sijaplan kurekodi kabla sijamaliza chuo.
Kwa sababu gani kabla hujamaliza chuo?
Kwa upande wangu nilikuwa nahisi kama nitashindwa kuhandle vitu vyote viwili, shule na muziki. Na kuna mtu pia ashawahi kunishauri siku akaniambia, ukitaka kufanya muziki vizuri lazima au umalize kwanza chuo, umalize masomo ndio utakuwa free.
Na unasoma chuo gani na unasomea nini?
Okay, nipo chuo cha Tumaini Iringa. Na ninasomea sheria.
Sheria, kitu kizuri.
Degree bachelor.
Na mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi ambazo tayari usharekodi?
Sasa hivi nina nyimbo kama tano, sita, ila ambazo nishaziweka YouTube au nishaziachia kwenye mitandao ya kijamii. Ni zipo kama tatu gospel na wimbo mmoja wa chuo cha Iringa.
Unajua nyimbo zote tatu, mziki unahitaji hela nyingi kwenda studio kurekodi. Ni watu gani ambao wanakusaidia kwenda kupata pesa kwenda studio kurekodi?
Okay, watu ambao wananisaidia sana kwenda studio. Wa kwanza ni mwenyewe. Mwenyewe. Lakini na familia yangu wananishika sana mkono.
Unasema mwenyewe, pesa unapata wapi kwa sababu unasoma au ndo kuna biashara nyingine ambayo unaifanya nje labda na masomo?
Hamna biashara nafanya, ile pesa tu ambayo tunakuwa nayo ya kujikimu, unapewa na familia, gumu nini. Hiyo hiyo unajichanga, unafanya kitu ambacho unakipenda.
Nyimbo zote tatu umefanya studio moja?
Hapana. Kuna zile za mwanzo kama ngapi ambazo nimeacha kwenye mitandao ya kijamii sasa. Kwa sababu kwa sasa hivi zipo kama nne. Kuna zile mbili nilifanya kwa Pyoko, Pyoko Mchokozi. Hizi mbili zingine, ule wimbo wa Iringa University na huo sasa hivi nimefanya kwa Furizi.
Na kwa sababu umetokea Makambako, si ndio? Nani ambaye alikutanisha na ama producer?
Ama producer bana, kiuhalisia tangu yani mpaka natoka nyumbani na kuja chuo kwa Iringa sasa sikuwa na idea yoyote yani kuhusu kurekodi kama nilivyokuambia. Lakini ninavyoendelea na ile wazo kwamba nataka kurekodi, yaani katika wazo lazima pia utashirikisha ndugu jamaa na nini. Katika kuwashirikisha ndo nikawa nimepata connection zao.
Na ushafikiria labda kubadilisha aina ya music ambayo unaifanya, labda ufanye bongo flava au aina nyingine ya music?
Kwa kubadilisha aina ya muziki sijai kuwaza. Ni mimi na gospel.
Ina huko baadaye unaweza ukaja kubadilisha kwa sababu labda ya pesa.
Siwezi kabisa, siwezi.
Inalia kwa mara ya kwanza inaitwa Utanipata. Bado tuko na mastori kibao, kwa utakuwa na swali lolote la kumuuliza, unaweza ukaendelea kutuma ujumbe wako mfupi.
Kwanza blessings kwa Mola Mungu mwondoa vikwazo.